Yes, bana, it's your boy Sami Sago right here kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Baraka The Prince right now kwenye ENEWZ, of course, ni baada ya post ya kumtakia kila laheri kwenye siku yake ya kuzaliwa msanii Alikiba. Kama ukirecall, miezi kadhaa iliyopita Baraka The Prince alitimuliwa kwenye record label ambayo alikuwa pamoja na Alikiba, anaizungumzia Rock Star 4000, na miongoni mwa mambo ambayo alizungumzwa kwamba yalisababisha Baraka The Prince kutimuliwa kutoka kwenye label hiyo ni kutokana na mambo yake ya kitoto. Umeona bana, akili za kitoto tu kama ambavyo Alikiba alidescribe wakati ule. So basically ilipigiwa mstari hii situation kuwa ni beef kati ya Alikiba na Baraka The Prince. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Baraka The Prince kuhusiana na story mtaani ambazo zinazungumzwa kwamba kwa sasa ameanza kujipendekeza tena kwa Alikiba, ndio maana amempost ili Alikiba amsajili tena back kwenye Rock Star 4000. Kuna ukweli juu ya hili? Baraka The Prince amefunguka.
Mimi sijawahi kuwa na matatizo na Ali. Sijawahi kuwa na matatizo naye kabisa, wala sijawahi hata kufikiria kuwa na matatizo naye. Au matatizo ni midomo ya watu tu ndo anatengeneza, lakini mimi sijawahi kuwa na matatizo naye. Mimi kuondoka kwenye kampuni yao ya kazi sio kwamba ndo na matatizo nao au na matatizo naye. Hii ni kazi tu, mimi naweza nikahama ofisi yoyote, ni kama ambavyo hata wewe unaweza ukahama East Africa ukaenda ITV au ukaenda Capital TV, inawezekana, si ndio? Yeah. Kwa hiyo sio kwamba eti na matatizo na Alikiba au na matatizo na mtu yoyote. Sijawahi kuwa na matatizo wala sitegemei wala sikutarajia kuwa na matatizo na mtu yoyote.
Pengine ulivyomuishi kuna watu nadhani wamechukulia tofauti, sio? Hii umeiona mwenyewe kwa picha hiyo, wewe umeiona hiyo?
Yeah, watu wengine wanaweza wakachukulia tofauti. Kila mtu anaweza akaichukulia vile ambavyo anafanya, lakini mimi Baraka The Prince waga naishi kama mimi. Siangaliagi eti nimemridhisha nani au nimefanya kwa ajili ya nani. Kwa sababu najua haya ndio maisha yangu, mimi najua nataka kufika wapi, na najua na plans gani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ambaye eti kachukizwa kwa ajili ya mimi kumuishi Alikiba happy birthday au ambao wamefurahia, it's okay, kwa sababu hii ni personal life yangu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuingilia ni kuniambia eti niishi na nani poa, nani nisiishi naye poa. Hayo sasa ni mamlaka yangu mimi mwenyewe kwamba nimposti mtu au nisimposti. Kwa hiyo mamlaka yangu yakiniruhusu kumposti au kumuishi mtu birthday, so sio tatizo wala sio kosa, kwa sababu sina matatizo naye na sio pia kitu kibaya kumtakia mtu heri ya siku yake ya kuzaliwa. Yeah.
Kwani ni kweli toka umeamua kutoka kwenye kundi ambalo yeye yupo Alikiba, ilitosha au imetosha kupunguza ukaribu wako na yeye na urafiki, yani kwamba muwasiliani tena?
Sidhani kama kwa hivyo, sidhani, japokuwa tuna muda kidogo hatujawasiliana, lakini nadhani tunaonana kwenye mashow, kwenye nini na nini.
Peace.
Tunaonana kwenye ma social network.
Peace.
In peace kabisa, sina matatizo na mtu yote. Yeah, sina kabisa matatizo, sio hali tu, sina matatizo na mtu yote ambaye unajua ushaambiwa mimi na matatizo naye. Sina matatizo na mtu yote. Yeah.